Tufungue boksi letu leo kwa sababu simu imekuwa ni nzito.
Okay.
Sijui nani ambaye alikuwa anakutafuta.
Okay. Sasa unajua simu mpya hii ya mwaka 2026.
Te, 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 te.
Kwa kuna namna wakati unabadilisha line kutoka simu ya 2025 kuja 26, kuna baadhi ya majina mwanangu tumeacha tuliyasave kwenye simu.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo huku zinakuja namba tu bila majina, namba tu bila majina.
Da, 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 da. Mambo gani haya?
Ila sio kesi. Mwanangu alipiga simu kujitambulisha. Oya, najua namba sijaseviwa 2026. Mimi naitwa B2K, natokea zangu Makambako huku kaka. Unanielewa sijui? Nikasema haina noma Mnyamwezi. Kwa hiyo box letu la leo ndani ya Throne Party tunalifungua na B2K. Mnyamwezi huyu Makambako finest anaweza kupambania sehemu yao toka jawa huyu ambaye yani B2K kaanza kuipambania Makambako kabla ya yani imemkuta B2K tayari ashaanza kuipambania Makambako.
Yeah. Kabla ya Tila pia.
Tila mtoto wa jana huyu, juzi Tila huyu anagombana na Rayvanny on air wapi mtandaoni kitambo.
Tila, haya.
Sasa B2K alikuwa ashaanza kupambania sehemu yake, na kiukweli wanasema hustle hard pays, umeelewa?
Okay. Ndio.
Tayari ameshaanza kuyaona malipo au matunda ya kile alichokuwa anakipambania muda mrefu. Sasa hivi tunavyoongea B2K anafanya vizuri sana, ngoma yake inaitwa Ipo Siku.
Ipo siku.
Exactly, amemshirikisha Ibra. Ibra kaimba sana.
Okay. Kwani hauna hapo 14 jamani?
Ibra kaimba sana, noma sana.
Ile verse ya Ibra ndugu yangu.
Na mle ndani kiukweli imekuja kutupa picha nyingine, kwa sababu B2K ni mnyama sana kwenye kuandika, mnyama sana kwenye kuimba.
Okay. Okay.
Ibra ni mnyama sana kwenye kuandika, mnyama sana kuimba. So majibu mtatupanyie nani noma, au sio?
Noma.
Exactly. So B2K kitu cha kwanza kabisa nilichotaka kumwambia ni hongera kwa kuufunga vizuri mwaka 2025 na kuufungua vizuri mwaka 2026 kwa mapokezi makubwa ambayo ameyapata kupitia wimbo wake wa Ipo Siku na Ibra.
Okay. Sawa.
Yeah, so natamani kujua kutoka kwake, unaamini nini mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wa aina gani kwako B2K baada ya kufungua kwa hit song?
Kwanza kabisa natoa shukurani zangu za dhati kwa Gen Z kwa kukubali kile ambacho nakifanya, lakini pia media zote na wadau wote wa muziki kwa kusupport kile ambacho tumekifanya mimi na mdogo wangu Ibra kwenye Ipo Siku. Ipo Siku ni moja kati ya nyimbo ambayo tumeongelea, yani sio mapenzi, lakini ambayo pia yanahusu maisha. Sasa hivi dada zetu walio wengi au watu walio wengi wapo kimaslahi zaidi, yani kwamba natakiwa niende sehemu nikikute kitu na sio kwenda sehemu ambayo hamna kitu waanze kutafuta kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tumezungumzia, tumeanza kwa pamoja, tunatakiwa tupate kwa pamoja. Yani tumeanza maisha magumu kwa pamoja, tunatakiwa tupate kwa pamoja. Tukasema ipo siku unatakiwa tu kuweka malengo katika kile unachokifanya, lakini pia weka juhudi katika kile unachokifanya kusudi siku ikifika tunapata kwa pamoja na tunajua tumetoka kwenye shida tunaenda kwenye raha, kwa hiyo tutaweza kukitunza. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa mwaka 2025 nimeufunga vizuri, lakini pia nimeufungua vizuri, lakini pia huu ni moja kati ya mwaka ambao nahisi nitafanya makubwa zaidi kuliko miaka mingine yoyote, kwa sababu ni mwaka ambao sina lengo kubwa la kulifanya zaidi ya muziki. Miaka mingine yote nilikuwa niko busy busy, unakuta una maujenzi una manini, yani huwezi kufanya promotion ya muziki wako vizuri. Kwa hiyo mwaka ni mwaka ambao natakiwa kuwapelekea moto sana watu kimsingi. Yani ni mwaka ambao natakiwa kuwaonesha kile ambacho nilicho nacho. Unajua sijawahi kukionesha. Kwa hiyo sasa nataka kuonesha kile ambacho nilicho nacho zaidi ya kile ambacho wao watu wanakijua.
Hadi tugetusamee. Yaani hujatuonyesha.
Nye kama mnajijua mnamjua B2K au mnaamini mnamjua bado hamjamjua, atawajuza mwaka huu.
Bado. Mwaka wa mbele.
Noma sana. Kama unakumbuka Lesa, hapa katikati kumekuwa na maneno mengi sana kutoka kwa B2K kwamba Ibra anazingua, Ibra anasema hawezi kurelease ngoma hadi nimpe milioni 5, Ibra mdogo wangu tu ameanza jana, Ibra hivi, Ibra vile, lakini mwisho wa siku Ibra huyo huyo anayezingua amekuja, wamefanya video, wamerelease, na hata ukienda YouTube wamepeana collab.
Okay. Yeah. Yeah.
Yani hii ngoma utaikuta kwenye account ya YouTube ya Ibra, utaikuta pia kwenye account ya YouTube ya B2K.
Okay. Ya B2K.
Sasa nataka kujua kutoka kwa B2K. Kama kijana najua ulikosea kwa sababu mlizinguana pale katikati, lakini mwisho wa siku mwanetu amejirudi na mambo yamekaa sawa. Sijui umenisoma.
Ndio.
Natamani kujua kutoka kwako, wewe unahisi kama ulimkosea Ibra kwa kuyamwaga yale yote ambayo uliyamwaga kabla ngoma kurelease?
Mimi ni binadamu. Kama kuna sehemu nilimkosea Ibra anisamee, lakini pia mimi pia kama kuna sehemu alinikosea yalishaishaga. Mimi huwaga nikishakuwa nimeongea kitu moyoni mwangu yanaisha, yani inakuwa tena sina kinyongo tena. Na nashukuru Mungu, Ibra amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao kwenye video wengi sana walinitumia message, hawezi kuja kwenye video yako, hawezi kufanya nini. Lakini alikuja kwenye video na yeye ndo alichora ile idea ya video yote, alionyesha ushirikiano mapema kabisa. Tumeingia location, tumeanza mpaka tunamaliza pamoja. Kwa hiyo namshukuru kwa muda wake, unajua alistopisha vitu vyake vingi, akaja tukafanya kitu ambacho Watanzania wamekipokea vizuri na wamekipenda. Kwa hiyo namshukuru, na in case kama kuna sehemu nilikuwa nimemkosea pia anisamehe. Sio yeye tu, mtu yoyote mimi kwenye maisha yangu ambaye niliwahi kumkosea hajawahi kuniambia, basi akisikia interview anisamehe, kwa sababu mimi ni binadamu pia. Kuna muda tunafanya vitu tukiamini tuko sawa, kumbe hatuko sawa. Kwa hiyo yoyote ambaye nimewahi kumkosea anisamehe.
Sawa, nimependa, lakini tulishasema kwamba kama ukiwa unaomba msamaha usiseme kama unahisi nime
Tumekusamea B2K. Omba msamaha, nisameheni jamani.
namna hiyo. Sasa kitu gani ambacho umejifunza B2K kutokana na haya ambayo umeeleza, namna ambavyo mlikwaruzana kidogo na Ibra na wengine kama, lakini mwisho wa siku mkaja kuelewana, tukaonekana sisi tena watu wako tulikuwa tunachochea watu mgombe.
Yeah. Ndo wabaya.
Nyinyi B2K, una kitu gani ambacho umejifunza ndugu yangu?
Kitu ambacho nimejifunza cha kwanza ni ikitokea kitu hautaki kupaniki kwa mapema, yani hautakiwi kujisikia vibaya mapema kabla haujaacha muda upite. Yani kama ikitokea kitu ambacho unaona kabisa kinakuumiza, unatakiwa kukaa kimya, then ujipe muda uone siku kadhaa zikipita, ukishakuwa hauna jazba kabisa, uone tatizo hilo unalitatua vipi. Nadhani kipindi kile kitu ambacho kilinishinda mimi na mdogo wangu Ibra ni kitu ambacho kila mtu alikuwa na hasira zake, yani kila mtu anaongea kile ambacho anakitaka kulingana na mihemko. Ilikuwa tu ni mihemko na utoto. Kwa hiyo mambo yameisha, ila tu yoyote akikosewa basi asitumie muda ambao yuko na hasira kumjibu mtu, anatakiwa aache muda uende, mambo yapite, kusudi akili itulie, ndio aone anajibu nini kwa ufasaha.
That's really good na inapendeza kweli kweli.
Nice. Yeah.
Sasa mmeshakubaliana ni nani ambaye amemfunika mwenzake, kwa sababu tushapiga story sana na Ibra na kumuuliza na majibu yake tunafahamu. Sasa B2K, wewe umeshakaa ukaisikiliza hiyo ngoma kwa mara nyingine tena mara nyingi nyingi, nani ambaye amemfunika mwenzie? Mmeafikiana jamani?
Verse ambayo imeondoka ni verse ya Ibra. Imeondoka kabisa, na imeondoka kabisa kwa sababu hata alivyofungua mimi siku ya kwanza kati tunarekodi studio, siku ile mimi sikurekodi kwa sababu niliona dogo kaimba sana. Yani kaimba, mimi naimba nini? Umenielewa? Kwa sababu dogo aliimba vyote kamaliza, yani pointi zote kaimba kamaliza. Kwa hiyo mimi sikutaka kukurupuka siku ya kwanza, nikaona no, Tachi funga project yako nitaimba kesho. Acha nikaisikilize. Kwa hiyo nikaenda nikalala naisikiliza, nikaona kumbe yeye kaimba kuhusu mapenzi, mpenzi wake anamuaga, ndo anatoka kijijini anaenda mjini kupambana si na nini, lakini hajasema alipofika mjini akafanyaje. Ndio maana na mimi nikafungua, okay sawa, point yangu nitaanzia hapa hapa kwamba naona flyover mengi mataa, ina maana nimeshafika mjini sasa, sielewi naingilia wapi, naanzia wapi na nitamalizia wapi. Kwa hiyo yeye alivyoimba vile ndo anamuaga mke wake anatoka mjini, mimi nikaona mimi naimba nishafika mjini tayari, naona mataa, naona nini, yani kwa kifupi nimeshafika mjini. Sasa natakiwa kupambana ni wiki hapa hapa mjini ambapo watu wengi wanaamini ni pagumu sana. Kwa hiyo ilinipa muda kuandika ile verse yangu ili walau niwe sawa na kijana wangu. Kimsingi alifanya vizuri na akafanya vizuri na verse bado inaendelea kufanya vizuri. Great, hongera kwake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.